Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikamwambia wamchague. Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende polepole, si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani. Sitaki tukue tuanze kusumbua wafanyabiashara.
Hakuna false start. Kama mbaya mbaya, magari zitakuwa huko, na hapo ndo tutatumia for those vehicles. So we are agreeing on the specific ones. Na there will be no unfair treatment. Kama magari ya Bomet ziko hapo, hakuna sacco zingine za Bomet zitakuwa hapo na ingine kwa ndani ya town. Kama tumesema Kakamega ama Makueni, there will be no special treatment. Ati gari zingine ziko ndani na zingine ziko hapo. We will discuss that on its own. Si ati hatuwadhamini, tunawapenda sana juu mnatuletea watu to our capital, which is the economic hub. Yule mtu ambaye anasafiri long distance ni msafiri ambaye amejipanga, anajua anaenda Ocha na anajua, kuna watu for instance, where Kariokor kuna magari ya wapi? I think Nyeri or where some have their vehicles there and people always knew nikitaka hii basi iko Kariokor ndaiendea. So ya Mukurweini, si ndio hiyo? Ziko hapo, na mtu from wherever he is anajua kama anaenda Mukurweini ataenda hapo apande gari yake. So Green Park, we're going to use it for long distance and it's going to start on the 1st of December, ili watu wajue mwaka huu kwenda Christmas kama ni area hii na hii na hii ni Green Park. Na hiyo Green Park ni nzuri. We are going to improve it even more. There is more space there. Wacha hii mnalilia tao, you'll enjoy it better than even hii sijui at OTC because of the facilities that we have there. Those are details, my friend. In fact, it doesn't need a bridge for long distance. Hii ya tao kila saa ndo mnahitaji bridge and they want to do a viaduct, but for long distance you don't need that. Yeah? So we're going to implement it and we're not doing a false start.
Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikamwambia wamchague. Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende polepole, si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani. Sitaki tukue tuanze kusumbua wafanyabiashara.